Mimi napenda tu niulize kwamba sisi kama Sheikh alivyotoa ile aya kwamba nimeombeni kutoka nafsi moja, ni kweli sisi baba yetu ni Adamu, lakini majini wana asili yao. Ndoa hii nikimwoa jini nitaozwa na nani? Na kwa utaratibu gani? Kwa mahari gani nitampa nini? Kwa mahari gani? Yaani utaratibu wa ndoa utatumikaje hapa nikimwoa huyu jini? Mimi sijakataa kiasi nakijua ni jitihada zako, lakini sasa ndoa hii mfumo wake utakuwaje nikioa huyu jini?
Naam, swali zuri. Limefurahisha, hata mimi pia nimefurahi sana. Kuna namna tatu katika ndoa hii. Namna ya kwanza ni haramu ambayo unamuoa jini kupitia ndoto. Anakujia usiku tu unamaliza haja zako. Hii haiko vizuri, tuiache. Na namna ya pili ni yule jini unamuona wewe peke yako tu, ndugu zako hawamuoni. Kuna chumba maalum au kuna sehemu maalum mnakutana. Kabla sijajibu swali lako mzee. Lakini namna ya tatu, ndugu zako wanamuona yule jini ila hawajui kwamba ni jini, wanajua ni binadamu ya kawaida. Mji mkubwa huu, zimethibiti hadithi kwamba msikiti wa njiani kama huu watu wakiswali basi kuna majini ndani wanaswali ambao hatuwajui kwamba ni majini, kumbe ni majini. Na mjini humu majini wako wengi sana, tunatembea nao barabarani, hatuwajui tu. Na wengine wamepanga kwenye nyumba zetu, wengi sana wamepanga. Jamani, ya mambo yapo, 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 yapo. Kwa hiyo unaweza ukaoa jini akajifanya yeye kapangisha Kariakoo huko, kama ni Mbezi Beach huko, kama ni Upanga apangisha nyumba huko, kumbe jini huyo. Akapanga nyumba huko na familia yao wa Kiarabu Arabu, si Wahindi Wahindi wale, si wa Somali wale. Somali bwana, Somali wao. Kumbe majini bwana. Tuelewana. Kwa hiyo kaoa watu wakaja kwao wakaja. Wewe wajua mke wangu ni jini, ndugu zao ni jini, ndugu zao wanakujua wewe ni binadamu, lakini ndugu hawajui. Kwa hiyo hizi mbili hizi za kumuona wewe tu mke wako na kuonekana ndugu zako ilhali hawajui kwamba ni jini, wanafahamu ni binadamu wa kawaida, hizi kuolewa kwake kunaolewa kama kawaida, kunaolewa kama kawaida. Unafungishwa ndoa na mzazi wa yule jini ambaye ni Muislamu, unafundishwa na unatoa mahari yao, mnakubaliana, mashahidi, na kwa sababu wao ni Waislamu. Nipende kuongea kitu kimoja kwamba hakuna mtume wa kijini, hakuna, wala hakuna mtume ambaye ni mwanamke. Ndio maana yule aliyepotea akaenda kule ujinini akaambiwa yeye aswalishe. Kwa nini? Kwa sababu binadamu ni khalifa. Ina maana sisi hapa hatuwezi kuswalishwa na jini, ni jini tumswalishe sisi. Kwa hiyo yule aliyepotea aliyekwenda kule ujinini kule akaambiwa aswalishe yeye, akashangaa, si watu wakubwa na marefu makubwa, anaambia yeye anta khalifa. Kwa hiyo wanakufungisha ndoa wale, unachukua mzigo ule unakaa nao ndani, maisha yanaenda shekhe. Sawa baba? Ila una uwezo pia wa kufanya dua, akaja jini mkakubaliana, mkakupeleka kwa wazazi wake. Hiyo ipo. Wamefanya shehe mashema kubwa shekhe, tusidanganye mashehe, yapo maswala haya, maswala yapo, mashehe wakubwa wa mfano. Imamu nisamee, nisamee imamu. Nisamee. Haya, fanya nyingine.